Kabisa. Asante. Okay, basi ndugu watazamaji wote, naitwa MC Mbonabucha, nilikuwa nao live watarajiwa wangu ambao siku ya tarehe 22 tutakuwa nao live ukumbi wa The Wallet. Engineer Seti na mkeo mtarajiwa tumeongea mengi na kila mmoja ataenda kuenjoy naye. Lakini kwenye kamera yuko Mr. Mtaki from Chelela. Baada ya muda punde hapa turudi hapa. Tunapata mapumziko mafupi na tutarudi hapa kwa ajili ya maongezi, si ndio?
Asante sana.
Ndio.
Tupate mapumziko then tutarudi.
Asante sana.
Asante.
Okay.
Again and again. Basi ndugu zangu watazamaji, tumerudi tena kwenye maongezi. Nilisema mwanzo kwamba tunafunga kwa muda, turudi tena hapa baada ya mapumziko. Tayari maharusi wangu wamesha enjoy na wako safi kabisa. Twende tukapate historia fupi kidogo ya Mr. Engineer Seti hapa, utasikia vitu. Brother, hebu tuambie, tupe story kidogo kwa fupi, watu huenda wafahamu wewe ni mtu wa namna gani.
Engineer Seti ni mtu mpole, mtaratibu.
Sawa.
Ni ngumu sana kujisifia, lakini ni mtu mpole, mtaratibu ambaye hawezi kushindana na, anaweza akaishi na mtu wa kila aina.
Yeah.
Lakini ni mtu pia ambaye akikupa task, labda kulingana na asili labda ya kazi zangu, kwa sababu mimi ni mhandisi by professional. Kwa hiyo labda kulingana na kazi zangu, nature ya kazi ndio inayosababisha hivyo. Nikitoa task kweli lazima nihakikishe imefanyika kwa ustadi wa hali ya juu.
Ustadi wa hali ya juu.
Nikitoa assignment, nikitoa kazi kwa mtu, fundi nahitaji afanye kazi vile ambavyo inatakiwa. Lakini nje ya hapo mimi ni siwezi kushindana na mtu, ni mpole, mtaratibu, lakini mwalimu pia ambaye naweza nikamfundisha mtu ambaye hajui kitu.